Ndugu mtazamaji wa Njaro TV, leo niko na mgeni ana moja mbili tatu ya kueleza vijana wengi sana kutokana na ajira zimekuwa ngumu sana mitaani. Sio kila mtu mtaani ana ile elimu ya kwamba kipi akifanye au kipi asikifanye. Wengi wao wanaingia kwenye biashara ambazo zina wasababishia hasara, wanashindwa kuzimanage, lakini vijana wanatamani mafanikio sana. Yes, lakini wanashindwa kufikia zile ndoto zao. Wengi wao wanakosa mitaji na wengi wenye mitaji wanashindwa kuplani biashara ipi, kwa sababu vichwa vya vijana wengi sana wanawaza biashara kubwa. Sasa biashara kubwa, wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Hakuna mtu anapenda kuanza kama mchicha.
Yes.
Mchicha ni mdogo sana, hauleti matumaini.
Yeah.
Watazamaji wa Njaro TV, sipendi wawe wanakosa bando la kupiluzia na kukosa habari zetu huko kwenye mitandao ya kijamii
Asante. Bana, leo miongoni mwa vitu ambavyo nimekuja navyo ni kwamba nataka ni wasanue vijana, lakini sio vijana kwa mtu yoyote yule, lakini sana sana tuna target vijana kwa sababu vijana ndo wako kwenye umri wa kupambana, yes, wa kutafuta.
wa kutafuta.
Na miongoni mwa vitu ambavyo nataka niwasanue ni kwamba nataka niwaletee aina ya biashara au business ideas ambazo zinatumia mtaji mdogo sana, lakini unaweza ukawa unapiga hela afu mjini watu wakashangaa huyu jamaa anapata wapi hela, lakini kumbe ni biashara zake fulani fulani vidogo ambavyo biashara hizo wengi pia wanaweza wakawa wanazidharau, lakini on my side pia mimi ninafanya, umeelewa eh? Na naona manufaa yake. Miongoni mwa business ideas ambazo nimewaletea nitawatajia hapa, kwa ambaye atakaona ni fursa kwake basi atachukua.
Yes, of course.
Yes, kwa ambaye ataona labda ni biashara ya kawaida kawaida, nayo pia anaweza akaachana nayo. Miongoni mwa biashara ambazo ni zinahitaji mtaji mdogo sana kuweza kuanza hizi biashara ni biashara ya uwakala wa biashara nyingine. Umenielewa eh?
Kitaalamu unajua ule unaitwa udalali. Unajua ile kitu.
Ehe, au winga wanasema kama sijakosea.
Winga, kitaalamu wanaita winga.
Ehe. Yes.
Unakaa pale mtu kati yani.
Yes,
Unapokea wale watu huwa hawatakiwi wakutane, si ndio maana yake?
yes, wanakuwa ni mtukati wanasema.
Mtu kati.
Ya, biashara za mtukati ni biashara ambazo hazihitaji mtaji mkubwa.
Zile zinahitaji akili.
Zinahitaji akili sana uweze kumconnect mwenye biashara au biashara fulani pamoja na mteja. Kwa hiyo wewe unakuwa katikati.
Na niwahi sikia zile zinahitaji customer care nzuri sana.
Nzuri sana. Yes. So kuna watu wanafanya hizi biashara katika mikoa tofauti tofauti hususan Dar es Salaam. Tumeona watu wanafanya pale Kariakoo, wako watu wengi sana wanafanya ile kitu.
Wengi sana.
Unaweza ukafanya biashara
Unajua mawinga ni wengi sana, yani ukiwa mkoani huku unajua mawinga ni wengi sana.
yes. Yes. Kwa hiyo mtu anaweza ukafanya naye biashara mpaka ukamaliza naye biashara, ukahisi yeye ana duka pale Kariakoo, kumbe hakuna.
Ni winga tu.
Yes, ni winga tu, na anapata fedha yake nzuri na anaendesha maisha ya familia, analipa kodi, wanajenga, wananunua viwanja kwa biashara hii ya kuwa wakala wa biashara nyingine.
Ya winga, dalali naye.
Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni miongoni mwa biashara ambazo zinahitaji mtaji mdogo, biashara ya kwanza.
Mdogo.
Lakini biashara nyingine ambayo mtu anaweza akaichukulia poa ni biashara ya kupiga grease kwenye magari. Umeelewa eh? Biashara ya kupiga grease kwenye magari. Hii ni biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo sana, lakini kila siku ukawa unajiokotea fedha ambazo zikakusaidia kuendesha maisha. Mfano, mtungi wa grisi unaweza kupata kwa shilingi 200,000, umeona, hadi 250,000. Ukajaza grisi pale ambayo inaweza kugharimu labda shilingi 100,000. Umenipata eh?
Inakuwa 300,000.
Almost kama 300,000. Mara nyingi muda mwingine hadi 80,000, umeona, ukapata mtungi wa ukapata grease. Ukatafuta kijana tu pap, ukamweka labda kuna sehemu kuna malori. Yes, kwa hiyo ukaambia kijana yeye akawa anapiga grease, alafu kijana kila siku akawa anakuletea 10,000. Akishajilipa yeye mwenyewe, lakini analeta 10,000 na pili anarudishia mtaji ulipo, kwa sababu mtaji ni grease.
Analeta 10,000.
Kwa hiyo maana yake cha kwanza anachotakiwa anapokuletea ile shilingi 10,000 anakuwa amesharudishia mtaji, maana yake na yeye faida anayo.
Angoja asharudishia na mtaji. Anaye.
Umeona?
Kwa ni mtaji ambao ni biashara ambayo wewe unaweza ukawa hata uko ofisini umetulia, kila siku unapata shilingi 10,000 ambayo ile 10,000 kwa mwezi ni shilingi 300,000. Umeelewa? Lakini unaweza ukanitajia biashara gani ambayo inaweza kukuletea 300,000 kila mwezi ambao umeinvest shilingi 300,000? Hakuna. Ni biashara chache sana. Kwa hiyo biashara ya upigaji wa grease kwenye magari ni biashara nzuri sana, hususan ukiitega kwa sehemu ambayo kuna malori yanapaki. Umeona? Ukatega sehemu ambayo kuna msongamano wa magari ambayo labda kama garage, umeelewa?
Gereji.
Ni sehemu ambayo unaweza ukapata fedha.
Sasa
Naam.
ina maana biashara hiyo inakuwa haina physical area, eneo la kufanya biashara labda mtu.
Yes, inakuwa haina masuala ya kodi, haina nini, yule dogo tu namweka pale.
Kwa hiyo ni swala tu kama la kuuza mandazi, yani wale wanaotembeza nani sambusa kwenye nini wale, akifika sehemu watu wamechangamka, anatulia pale na kidude chake, anapiga biashara.
Ehe. Yes. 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 Mhm. Yes. Mhm.
Okay.
Mm.
Fursa hiyo bwana.
Kwa hiyo ni biashara ya pili hiyo.
Ya pili hiyo.
Yes, lakini biashara nyingine ni biashara ya uji.
Uji.
Yes.
Hivi swala la kuuza uji wa wanaume wengi ni changamoto sana. Unajua swala la kuuza uji
Yes, ni biashara ni ngumu, yani kwa wanaume ni wachache, lakini mimi nimeiangalia kwa engo tofauti. Tunapenda sana biashara zile za kuonekana, za usafi usafi, za ubisho ubisho, umeelewa?
wamesoma. Kuna zile biashara ukimuonyesha mtu
Of which hela haihitaji ubisho, hela haihitaji nini. Hela ikishakuwa hela, hata kama imefanyaje, ni hela. Umeelewa? Wewe ukiokota shilingi milioni 1 chooni, ile milioni 1 ukishaitoa ukaiweka kwenye M-Pesa, no one knows kwamba hii milioni 1 uliokota chooni au uliokota kwenye mazingira gani.
Shaitoa chooni, pesa ni pesa.
Pesa ni pesa. Biashara nyingine ni biashara ya uji, ambayo hii ni biashara ya nne. Biashara hii ya uji ni biashara ambayo pia unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji mdogo sana. Japo vijana wengi tunaweza tukaona kwamba ni biashara kama vile ya kina mama au ni biashara fulani, lakini mimi ninachokisema ni kwamba nakupa biashara idea, sio lazima wewe ufanye.
Of course.
Kwa mfano, mimi nataka niwape kwenye uji uifanye kwa engo gani, hata wewe kijana ambaye ni mwanaume na ukawa unapiga hela kila siku. Mfano, unaweza ukaamua kuchukua biashara hii ya uji, si ndio? Kuna wakina mama ambao kuipata labda kiasi cha shilingi 200,000 ni kazi sana kwa wakati mmoja. Umeelewa?
Kweli.
Ikawa ni changamoto sana. Lakini ukaweza kuwawezesha patia malengo. Kama mimi kila siku kwenye hii biashara 5,000. Umeelewa? Ambao kwa mwezi ni shilingi
Na nusu.
150,000. Umeelewa? Lakini ukamwambia labda nakupa hii baada ya miezi 3 biashara inakuwa ya kwako.
Ya kwako.
Kama unavyofanya kwenye bodaboda, kwenye bajaji. Umeelewa? Kila siku akuletea 5,000. Akikuletea labda kwa miezi 3, maana yake ni shilingi ngapi hiyo?
Nusu.
450,000. Kwa hiyo ile 200,000 yako na nusu ambayo umeinvest kwenye biashara ya uji, ukajikuta imefanya nini? Imerudi na una faida juu. Lakini pili, unaweza inategemeana sasa, unaweza kumpa malengo ya 10,000 au kumpa malengo ya 5,000, lakini 5,000 naona ndio iko standard zaidi ili na kuweza kuendesha biashara, kwa sababu biashara yake ni biashara ambayo akiuza anapata hela ya kwenda kununulia tena materials kwa ajili ya kufanya uzalishaji. Yes, 5,000 inakuwa iko standard.
Yes.
Kwa hiyo katika kuanza biashara hii ya uji unahitaji sufuria. Umeelewa? Ambayo ni sufuria kubwa, almost tunaweza kusema ni 20,000. Tunahitaji unga, tunaupa 20,000, 40,000. Tunanunua sukari 20,000 ambayo ni kilo ngapi hizo? Almost karibia kilo 5. Umeona? Au tuseme kilo 4. Umeelewa? Kilo 4, kilo 5 fulani. Haya, tunakuja jiko. Jiko nalo tunalipa 20,000 kwa mfano, si ndio? Which hivyo ni vitu vya kununua mwanzoni pale. Umeelewa? Kununua mwanzoni.
Mwanzoni.
Alafu wengine wanaweka labda maziwa na nini, umeelewa? Lakini ni vitu vidogo vidogo sana. Haviwezi kuzidi 200,000.
20,000.
Haviwezi zidi 200,000.
Toto yani.
Yes, haviwezi zidi 200,000. Umeelewa? Ukawawezesha kina mama watano. Kwa pale ni kama milioni 1 hivi. Umeelewa? Wamama watano kila siku akamwambia bwana mimi nileteni 5,000 kila siku kwa miezi 3. Baada ya hapo biashara ya kwako. Umeelewa? Kwa hiyo in case akishindwa anakurudishia vifaa vyako. Umeelewa? Kwa hiyo ukawawezesha kina mama, basi kila siku ukawa unapata shilingi 25,000 kwa mwezi, 750,000 kwa miezi 3, unapata milioni 1 na laki ngapi?
Maana yake kwa miezi 3, si ndio? Inakuwa 700,000 mara 3. Inakuwa 1,400,000, ongeza tena 700,000, inakuwa 1,000,000, 2,100,000, almost 2,350,000. Unaelewa? Sasa ukipiga mahesabu umeinvest 1,000,000 ndani ya miezi 3, hela imeshafanya nini?
Sharudi.
Imesharudi. Biashara nyingine ambayo hiyo biashara sasa ukiangalia kwenye hii biashara ya uji unaweza ukawa wewe una of which vimilioni hivi tunavyo tunavipata.
Wana watu wanapata hela.
Umeelewa? Lakini ukakaa ukafikiria nifanye biashara gani, ukaanza kuwaza nifungue duka niweke frame, of which is very costful. Umeelewa? Kwa sababu ukisema ufanye biashara za aina hiyo za maduka na nini, ni gharama, utalipia frame, utalipia nini, vitu kama hizo.
Zinahitaji nguvu.
Yes, zinahitaji gharama. Umeona, hiyo ni biashara ya nne. Lakini biashara nyingine ni biashara ya juice. Biashara ya juice nayo pia ni biashara ambayo zinahitaji mtaji mdogo. Umeelewa? Inahitaji mtaji mdogo. Ukiweza kwa wale ambao wanaweza wakafanya biashara wenyewe, umeelewa? Anaweza akanunua ile blender, umeelewa, kwa ajili ya kusagia matunda, ambayo blender zipo za 200,000 kulingana zipo za bei ya chini.
50,000 kuna blender za nani? Tuanzie kwenye 50,000 sasa.
Yes, yeah. Lakini mara nyingi zile za commercial zinatakiwa ziwe heavy. Umeelewa?
Heavy duty.
Tuseme labda ni laki, of course tuseme laki, japo najua ziko mpaka za 200,000, 300,000.
Laki, tuseme laki.
Umeelewa? Tuseme ni laki. Umeelewa? Laki nyingine tuseme ni ya nini? Ni ya matunda. Umeelewa?
Matunda laki ni mengi sana.
Matunda laki ni mengi sana.
Matunda, umeme tunajumlisha hapo hapo. Matunda, umeme.
Yes, umeona? Lakini unapata kafriji kako kadogo, ambako kafriji kale almost ni kama laki, unaweza kusema kama 400,000 hivi. Umeelewa? Lakini kwenye hiyo biashara yako sasa ya matunda, ukaamua sasa utafute wadada ambao nao pia wanaweza wakawa wanakusaidia kufanya supply. Umeelewa? Maana yake hapo kama ukipigia mahesabu pamoja na ni almost tuseme kama 1,000,000. Umeelewa? Ukapata wadada ambao wanaweza ukawa wanafanya supply, ukawa unawalipa kwa siku. Umeelewa?
Tunapewa nguvu na Ngorongoro Wine, kinywaji safi kabisa. Wanasema wine bomba kabisa ya Dodoma, wine pendwa kabisa ya Dodoma, Ngorongoro Wine. Wanakuambia taste it and enjoy the moment. Yes. Sambamba kabisa na Foresight Solution, watoaji wa mifumo kwa SACCOS na AMCOS. Sasa hivi wameweza kutoa mifumo kwenye shule mbalimbali, taasisi za shule.
Yes.
Kwa sababu unajua taasisi, yani taasisi siku hizi ni mifumo inafanya kazi.
Exactly.
Masuala ya kwanza kuandika, sijui umuite nani akusaidie kuandika, vitu vinaingia. Hayo yote anafanya na Foresight Solution huko Mwanza, huko Kigoma. Foresight is everywhere.
Okay. Sawa. Biashara nyingine ya tano, na biashara ya tano, eh? Hii nayo pia ni miongoni mwa biashara ambazo nazifanya pia. Ni biashara ambayo watu pia wanaweza wakaiona, vijana wakaiona kwamba biashara gani hii, umeelewa? Lakini ni biashara ambayo ni nzuri sana, ila utege location nzuri. Ambayo mimi nazungumzia hii ni biashara ya kubrush viatu. Umenipata, eh?
Halafu hebu kwanza, hivi unajua wale jamani wanapata hela, wale jamani wa brush viatu na kushona, kwa sababu kushona kiatu kimoja ni shilingi ngapi?
Yes, wanapata fedha.
Kuzungushia tu kiatu kimoja ni shilingi ngapi?
Yes, sasa ni miongoni mwa biashara ambayo mimi naifanya pia. Lakini unaifanya kwa namna gani? Unajua issue sio biashara.
Unaifanyia wapi?
Unaifanya wapi na unaifanya kwa namna gani? Sio kila biashara lazima sisi tutokee mbele.
Unaifanyia wapi? Unaifanyia wapi hiyo biashara?
Umenielewa? Tulia, nitakupa kodi mdogo wangu. Iko hivi.
Kuna viatu vyangu vimechanika, yani vinatakiwa vishonwe.
Yes, sasa ngoja tuwape wadau wa Njaro business idea.
Kumbe Shoshine naye hapa hapa. Anaondoka navyo usiku huu.
Kwa sisi vijana ambao tunasema sasa, sisi vijana ambao tumesoma, tunajiona kwamba tumesoma, kuna biashara ambazo hatuwezi kuzifanya. Biashara kama ile unaifanya kwa namna gani? Nimewapa kodi hii vijana wa Njaro kwa sababu hao ndo wadau wetu. Lazima nao pia tuwe tunawapa kodi kali kali. Biashara ya viatu unaifanya vipi? Kuna maeneo ambayo watu wengi wanapenda sana kuwa very smart, viatu vyao viwe smart, lakini pia kuna watu ambao ni wavivu wa kuweza kusafisha viatu vyao, kubrush na nini, vitu kama hizo, kushona na vitu kama hizo. Sasa biashara hii inafanywa kwa namna gani?
Unatafuta yale maeneo, kwa mfano kwenye maofisi ambapo watu hawana muda sana, umeelewa?
Mm.
Unatafuta ofisi ambayo ina watu wengi sehemu hiyo, lakini unatafuta mtu ambaye atakuwa anakaa pale, kama either ni dogo ambaye umri wake ni mdogo kidogo, au mzee, au wawili.
Mhm.
Usichague vijana wa hapa katikati ambao nao pia akili zao hazijatulia.
Zimechangamka changamka.
Yes, ni either utafute kijana mdogo sana akawa anafanya ile kazi ukamfundisha, au ukatafuta mzee ambaye unakuta umri wake umeshaenda, unaelewa? Pale anapata riski yake, ushamtengenezea kisehemu cha kuweza kufanya hiyo kazi, ambayo mara nyingi huwaga ni sehemu ambazo unatafuta tu meza, kiti, si ndio?
Mm.
Sehemu ya wateja kupumzika wakati wanafanyiwa ndio wanafanyiwa shughuli, ambao kiti hakiwezi kuzidi 20,000. Meza nayo pia haiwezi kuzidi 30,000. Umeelewa? Ikizidi sana almost tuseme 50,000 au 70,000. Umeelewa? Meza nzuri standard. Lakini pili, ukanunua zile materials za kupakia rangi. Zile materials za kupakia rangi, rangi za 20,000 ni nyingi sana. Brush za kubrushia viatu, umeelewa? Za 10,000 ni nyingi sana. Yaani hizo ni za kutosha, maana yake hii ikiisha ipo nyingine. Nyuzi za kushonea viatu, gundi ambazo gharama zake sio kubwa sana.
Mm.
Umeelewa? Lakini pia kama mwavuli tu sehemu yule mtu kuweza kukaa.
Mm. Jua lisikupige sana.
Yes. Tuachane na masuala ya frame. Zipo, serikali yetu bahati nzuri inatambua wajasiriamali wadogo.
Mm.
Kwa hivyo sasa unawawezesha wale. Umeelewa? Ila sisi kama vijana sasa sisi tumesema kwamba hatuwezi kuzifanya. Tuna assume sasa sisi hatutaki kutokea pale mbele, si ndio?
Mm.
Kama mimi ninavyofanya.
Mm.
Ukishawawezesha wale wazee, unakuta kwenye ofisi fulani unampata mtu mmoja, ofisi nyingine mjini huku sasa.
Mm.
Umeelewa? Ofisi nyingine unampata mwingine, ofisi nyingine unampata mwingine. Kwa hiyo kwenye ofisi ukiwa na ofisi zako tano na yule anaye brush viatu kila siku kumwambia bwana mimi niletee shilingi 5,000. Umeelewa? Ukiwa na ofisi zako tano kwa siku unapata shilingi ngapi? 25,000.
25.
Umeelewa?
Mm.
Lakini mtaji wake hauwezi kuzidi milioni 1.
Mm, for sure, kweli kweli.
Umeelewa? Kwa sababu hata nikwambia kwa mfano ofisi ya kwanza umenunua rangi za 20,000, haziishi. Umeelewa?
Haziwezi kuisha.
Haziwezi kuisha. Umeelewa? Na yule anapokupa ile 5,000 maana yake ashajilipa. Kila siku mpe malengo, achana na kusema kila mapato uyapate wewe. Biashara hizo siku hizi zitakuumiza kichwa. Umeelewa? Utapigwa na nini, utaanza kuleta ugomvi na wafanyakazi. Wewe mpe target kwamba bwana mimi kila siku niletee 6,000. Umeelewa? Au 7,000. Tupo pamoja. Of which mtu wa bodaboda ameinvest milioni 3. Umeelewa? Anamwambia mtu niletee 10,000 kwa siku. Umeelewa? Au niletee kiasi fulani. Unaona labda 7,000 zile ambazo wanasemaga ni day worker kama sijakosea.
Mm.
Yes. Ka invest milioni 3 anapata 7,000. Mimi nimeinvest 200,000 napata 7,000. Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa utumie akili wakati unafanya investment na fedha uliyopata uliyoko nayo. Umeelewa? Kwa hivyo ukipata maeneo kama hayo kila siku unapata 25,000 kwa mwezi shilingi ngapi? Unaona? Ni hela ndefu sana.
Ndefu.
So kwa leo tuishie hapo.
Sana.
Next time nafikiri tutawapa tena code nyingine, lakini hizi ndio biashara ambazo unaweza ukazianza kwa mtaji ambao usiozidi 300,000. Yes, so wachukue hiyo itawasaidia, lakini ni biashara ambazo tusizichukulie poa. Kuna watu wanafanya kazi hizo mjini na wanaishi na maisha na wanalipa kodi.
Wanalipa kodi na wameoa, wanalea familia, wanalipa ada, michango, wapo na ndio wanaolipa 300,000 kwenye harusi.
Yes, umeelewa, michango nini. Yes. Kwa mfano mimi ukiniambia niende sehemu nikaanze kubrush viatu naweza nisiende, lakini wapo watu wanafanya ambao wanaweza kufanya.
Mm. Unajua kile kitu.
Kwa hiyo mimi wakati napokea maokoto, mimi kwanza unawapa namba labda ya account hii hapa.
Mm.
Namba ya account hii hapa, kila siku weka kiasi fulani. Ukiweka nionyeshe receipt. Nipata. Kwa kila siku, kila siku, kila siku. Unaelewa?
Hapo sasa, hapo nimekuelewa.
Yes, kwa hiyo ni one of the business ideas ambazo leo nimeona niwasogezee wadau wa Njaro.